Wapendwa waombolezaji, kwa heshima kubwa ya mwenzetu tungesimama sasa wakati mwili wake.
Asante, tunaweza kuketi na kuchukua nafasi zetu sasa. Asante sana wapendwa waombolezaji, wapendwa wanafamilia, halikadhalika mdau yoyote anaofia sanaa. Mnayoshuhudia hapa ndio mwili, jeneza lilobeba mwili wa mpendwa wetu Godfrey Mngereza. Naomba nirejee kwa ufupi, kila mtu ameguswa kwa namna yake. Wakati huo unasema kwa nini ameondoka na miaka 51 na miezi 11 siku 24, Mungu kwake ni wakati sahihi. Wakati huo unasema kwa nini mtoto mdogo anakufa hata hajafaidi maisha, Mungu kwake ni sahihi. Hatukatazwi kuhuzunika, hatukatazwi kulia, lakini kuhuzunika na kulia ndani ya moyo ni vyema zaidi kuliko labda kuonyesha, kwa sababu kitafsiri kwa imani nyingine kwamba kwa nini Mungu umetenda kazi yako, na sisi hatustahili, hatuna sababu ya kumhukumu Mungu kwa nini ametenda. Baadaye tutatambua viongozi wote ambao wapo kule juu, na impendeze Mungu kama sitakwenda kinyume na taratibu, kwa sababu tukizamia kwenye maombi tutakwenda moja kwa moja mpaka ratiba itakapokwisha. Kwa sasa naomba nimkaribishe ama nimpe nafasi msemaji mkuu wa serikali ambaye ni katibu wa wizara yetu ya habari, utamaduni, sanaa na michezo, Dr. Abbas, yeye atutambulishie wale wote ambao wapo pale juu kwa heshima na nafasi zao. Baada ya hapo sasa tutaanza utaratibu